Nafahamika Heart of the Lion.
Jaribu kuuza Sifuna.
In short wananiita Heart.
Miwa.
Mi ni mzaliwa wa Butula Busia boda. Mimi ni mtoto wa former Jeshu. Nataka niseme hivi. Unajua mimi nikisimama nikiongea, na kitu ya kwanza nataka niseme hivi. Kuna watu wananitishia sana. Wananitishia sana kwa sababu ya ukweli wangu na kwa sababu nimesimama na msimamo wangu. Deno mmemuona amekuja hapa. Wameanza kugongana Sifuna na Natembeya. Na hao wote wanatoka Bungoma. Wanatoka kule Trans Nzoia. Hawa ni Wabukusu wawili wanagongana. Mimi nikiongea hapa wanaanza kunitishia. Sasa saa hii imekuwaje tena saa hii mtu anatembea ameanza kupiga Sifuna? Kwa sababu gani? Hiyo ni kuchanganyikiwa. Ndio nawaambia viongozi wawili hawa. Hawa bado si viongozi. Kiongozi mwenye atakuja kutawala Uluyani bado hajazaliwa. Hawa ni watu wa TikTok. Hawa ni watu wa kutrend. Na ndio kwa maana PK anawaambia hata afadhali mseme PK. PK ako na akili sawa. PK anaweza ongoza Waluhya. Lakini huwezi niambia Sifuna, huwezi niambia Natembeya. Hawa ni watu hakuna mahali wanapeleka Waluhya. Kama saa hii Sifuna na Natembeya wanapigana. Natembeya anatumia Deno maana yeye ni bloga wake, akuja apige Sifuna hapa. Alafu mnakuja kutuambia nini? Tukiongea hapa mnasema sisi ni wabaya. Saa hii Natembeya anatoa pesa kwa mfuko. Deno, enda Jacaranda piga Sifuna. Na hawa ni watu wawili wanatoka ni Wabukusu wawili. Wanatoka Bungoma. Hapo mnakuja kutuambia nini? Huyu anapenda pesa. Anapenda pesa huyu. No. Anapenda pesa. Anapenda pesa. Natembeya amempea pesa. Amepewa pesa na Natembeya akuja atukane Sifuna. No. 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 Sasa mimi nawauliza, hawa ni Waluhya. Mimi ni Mluhya. Mimi natoka Busia. Walianza kutukana Secretary General ODM ambaye ni Catherine Omanyo. Na mwenye alianza kumtukana ni nani? Ni Natembeya. Na huyu bado ni Mluhya. Anatoka Busia, huyu anatoka Bungoma. Mluhya kwa Mluhya anapigana. Mimi nikisimama wananiita Mganda. Mimi ni Mluhya bwana. Lakini na msimamo wangu. Nina msimamo wangu. Unaona? Kwa hivyo nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Natembeya na Sifuna, hawa wote ni project ya Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta, hizi media za Central ndo zilikuwa zimeinua Natembeya. Wakati Natembeya alipoanza tu kichwa, Uhuru alimweka chini. Sasa ameinua Sifuna. Sasa Sifuna tena atatrend miezi 5 tena mwingine ainuliwe. Kwa hivyo Waluhya wanatumika tu. Unaona? Waluhya wanatumika tu. Mnatumika tu Waluhya.
Naisha tu Wajaluo.
Mnanunua mabloga wakuje, mnatumika tu. Mimi nimesema kama Mluhya, nimezaliwa Busia. Mimi ni wa Busia Butula. Mimi ni mtoto wa former JSU na nitasimama na msimamo wangu. Na ninasema hivi, nyinyi ambaye mnanitisha, nyinyi ambaye mnanitisha, I will stand with my stand. Mimi si sangwenya, mimi siendi kwa mlango wa mtu kukula. Siendi kwa mlango wa mtu kukula. Mimi sipigiwi na kiongozi simu, enda uongee hivi. Mimi mwenyewe ninaongea chenye Mungu amenipea kwa akili. And mimi niko na confidence na mimi ni mtu niko na courage. Na mimi nasema hivi, I will speak my mind and I will stand with my stand. Na mimi nasema Uluyani bado kiongozi hajazaliwa. Maybe tu Mudavadi 2032 akwe president. Thank you.
Speaker, mimi naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Speaker, 2027 nachukua kiti ya useneta, Mr. Speaker. Na kwanza nataka kuanza na point number 1, Mr. Speaker. Point number 1 ni ya kwamba sisi kama wanabunge hapa, Mr. Speaker, tunataka empowerment, Mr. Speaker. Na empowerment inakuja na njia gani, Mr. Speaker? Ni wale maviongozi wenye watajitokeza kuempower hii bunge. Sisi tutaenda na hao maviongozi. Tutaenda na hao maviongozi. Tunataka William Samoei Ruto ukuje kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda. Wacha hizo milioni yenye unaacha huko kwa makanisa.
Mapasta sasa ni watapeli wakubwa sana. Hakuna watu watapeli hii Kenya kama mapasta. Then Ruto anatoa pesa kwa kanisa anapatia mapasta. Bwana Ruto, nataka kukuambia ukweli. Leta pesa hapa, iempower vijana. Leta 20 million, leta 100 million. Iempower vijana wanakaa kwa hii gunia. Watoke kwa hii gunia. Then hiyo kukusupport yenye tutakusupport hautawaiona. But tuwezi support kama tuko njaa. Na tuwezi pia support one term kama tuko njaa. Unasikia? Mi sioni kitu ya one term ananisaidia nayo. Sioni. Sioni kitu ya one term ananisaidia nayo, Mr. Speaker. Na siku Speaker, na mimi nataka tu kusema tu kweli. Mimi siwezi sema one term na niende nilale njaa. Unasikia? Unasikia mwa Speaker? Speaker, Speaker. Politics is about interest, Mr. Speaker. Politics is about interest and the numbers and the ideologies and minds, Mr. Speaker. Therefore, Mr. Speaker, sisi tunaambia William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, leta empowerment kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi kama Uriati Bim, bwana, support nitakusupport, nitakusupport na kifua bure. Nitakusupport na kifua bure. Hao wanabunge si eti wanachukia William Samoei Ruto. Hao wanabunge wako depressed na wanataka empowerment. Sasa hii kuna mvua, wale wanafanya mjengo wanaumia sana kwa hii bunge. Huwezi enda mjengo na mvua. So William Samoei Ruto, wachana na Kinomburu, watu Mungu ako karibu kuita. Deal na mavijana. Deal na mavijana. Anataka power, power gani? Hawa power ya kwenda mbinguni. Sasa hii tunataka watu wenye wako serious na watu wenye wana focus. Therefore, we are telling the government of William Samoei Ruto, mulete empowerment. Hiyo nayo hakuna tafadhali. Ya mwisho, Mr. Speaker, nataka kuambia Edwin Sifuna. Edwin Sifuna is the senator of this county. Na yeye kama senator wa Nairobi, kazi yake ni nini? Eti saa hii watu wananiambia Oria umeruka, Oria umenyef nyef. Kwa nakula kwenu. Nakula kwenu. Edwin Sifuna, wakati nilikuwa na support Edwin Sifuna, alikuwa ananipea nini? Alikuwa ananipea hiyo, mjiulizi. Hiyo hamuwezi jiuliza. Oria kitoka, Oria unatusi Edwin Sifuna. Mimi sio Mluhya. So mimi nataka kuambia hivi. Edwin Sifuna, mimi siwezi kukufuata. Na siwezi andika nguo yangu eti mimi ni Edwin Sifuna. 1500 kabla utumie mamako huko nyumbani anateseka nunue unga, unachukua 1500 unaandika mimi ndio Sifuna. Gibberish, nonsense, radical. Watu wachanuke. Mimi mwenye naweza kufa naye ni FJ Jalas. Mtu anaempower vijana. Mtu anajua njaa ni nini. Mtu anajua shida ni nini. Mtu anajua shida ya wana Nairobi ni nini. Na very soon niko na hakika Jalas atakuja hapa kwa bunge na atuachie empowerment mzito yenye hakuna mtu ashawahi wacha kwa hii bunge. Wachana na wakina Edwin Sifuna na kichwa kubwa kama ya nguruwe. Kazi yao ni kupiga kelele na one term. Speaker, these people must be serious with our life.
Yes.
Or else sisi William Ruto akikuja kwa hii bunge empower hii bunge ni two term na itakuwa bila stroke.
Moja.